Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni zaidi ya wanajeshi 700,000 wa Urusi wako vitani nchini Ukraine. Hiyo ni kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Anabainisha kwamba takriban wanajeshi 700,000 wa Urusi wanahusika katika mzozo kati ya Moscow na Kiev. Rais Vladimir Putin alisema siku ya Ijumaa. Idadi hiyo imeongezeka kwa karibu 100,000 tangu makadirio ya awali mnamo mwaka 2023, ulikuwa mwezi Desemba huo. Mwezi Desemba 2023, Vladimir Putin alisema kwamba kuna wanajeshi 617,000 tu wa Urusi wanaopigana na Ukraine. Rais alitoa maoni hayo wakati wa mkutano na maveterani wa operesheni za kijeshi ambao wamejiandikisha katika programu maalum ya elimu inayoungwa mkono na serikali inayolenga kutoa mafunzo kwa maafisa wa umma. Tunawapenda nyote na tunawachukulia kuwa sehemu ya familia yetu, alisema Putin akiwahutubia maveterani hao wastaafu, unaweza ukasema wakongwe hao. Mapema mwezi Aprili, Wizara ya Ulinzi ilisema kwamba zaidi ya raia 100,000 wa Urusi walikuwa wamejiandikisha kwa hiari ili waende kuhudumu katika jeshi tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Ni kwa hiari raia 100,000 wakaamua kujiandikisha kwenda kupambana na Ukraine. Moscow pia imekanusha madai ya Kiev na katika vyombo vya habari vya Magharibi kuhusu wimbi lililopangwa la uhamasishaji. Mnamo mwezi Aprili, Vladimir Zelensky wa Ukraine alidai kwamba Urusi ilikuwa inapanga kukusanya wanajeshi zaidi ya 300,000 kufikia Juni 1. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipuuzilia mbali uvumi huo na kusema kwamba sio kweli. Mnamo mwezi Mei, Financial Times liliripoti kwamba wimbi la pili la kuajiri watu wengi nchini Urusi bila shaka litakuja na litafuata baadaye mwaka huu. Peskov tena alitupilia mbali dai hilo akisema haiwezekani. Kwa gazeti la Uingereza linaelewa nini kinachoendelea nchini Urusi. Urusi ilifanya uhamasishaji wa sehemu mnamo Septemba 2022. Miezi 7 tu ya mzozo ilitosha kuisukuma Urusi kufanya uhamasishaji na kukusanya wanajeshi wa kutosha kwenda vitani. Katika zoezi hilo, wanajeshi 300,000 walipatikana, haswa wale walio na uzoefu wa kijeshi ambao hapo awali walishahudumu jeshini. Waliitwa kazini. Kufuatia hili, uandikishaji zaidi ulifanyika kwa hiari. Mnamo mwezi Desemba, Vladimir Putin alisema kwamba wanajeshi 617,000 walishiriki katika juhudi za kijeshi. 244,000 kati yao walikuwa katika eneo la mapigano na waliitwa wakati Urusi ilitangaza uhamasishaji wa sehemu ya kwanza. Takribani wanajeshi 41,000 walioandaliwa wakati wa harakati ya uhamasishaji ya Septemba 2022 waliachiliwa kwa sababu za kiafya au baada ya kufikia umri wa juu zaidi, aliongeza. Wakati huo huo, jeshi la Ukraine limekuwa likihangaika kurejesha safu yake huku kukiwa na msururu wa vikwazo vya kijeshi. Mnamo Aprili, Kiev ilipitisha sheria mpya ya uhamasishaji, sheria ambayo ilipunguza umri wa kuandikishwa kutoka hadi miaka 27 hadi miaka 25. Ilipanua mamlaka ya maafisa wa uandikishaji na kuanzisha adhabu kali kwa watoro wa kuandikisha. Mwezi Mei, sheria pia ilipitishwa kuruhusu baadhi ya wafungwa kuachiliwa kwa msamaha na kujiunga na jeshi. Hiyo ni kwa upande wa Kiev, ni kwa upande wa Ukraine. Mapema mwezi Juni, Putin alikadiria kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa linapoteza watu wasiopungua 50,000 kwa mwezi. Ingawa hakutaja idadi ya waasiriwa wa Urusi, rais alisema kuwa idadi ya hasara zisizoweza kurejeshwa ilikuwa angalau mara 5 kuliko ile iliyosababishwa na vikosi vya Kiev. Habari hii ilitolewa hapa hapa kwenye mizozo. Putin alisema kwamba hasara wanayoipata Ukraine ni mara 5 kulinganisha na hasara wanayoipata Warusi. Hii ni vita nyingine. Vita inapigwa na sehemu nyingi, vita inashika kasi kuanzia kwenye habari, vita inapigwa mpaka kwenye uwanja wa vita, vita inapigwa. Ni katika nyakati hizi hizi ambazo Magharibi imetangaza vita bila sheria juu ya Urusi. Magharibi inajitahidi sana kuiangamiza Urusi, inafanya kila iwezalo kuiangamiza Urusi. Huwezi ukajua wanaiogopa kitu gani Urusi. Nchi moja tu, NATO, wanachama wote wa NATO, kila mwanachama wa NATO anatoa silaha, anatoa wanajeshi waende kupambana na Urusi. Yenyewe Urusi inasema ina wanajeshi 700,000 vitani. Wanajeshi 700,000 wanapambana na jeshi zima la Ukraine. Sio jeshi la Ukraine tu, wanapambana na jeshi la NATO. Jambo liko wazi. Ilianza ikiwa kama siri, lakini baadaye siri ikafichuka. Ni majeshi ya Ufaransa, ni majeshi ya Poland na mataifa mengine wanaenda Ukraine wakiwa kama wakufunzi eti, lakini wanauawa. Mpaka imefikia hatua Emmanuel Macron ametuma wanajeshi wazi wazi nchini Ukraine, jambo lililoibua ukurasa mpya wa mashambulizi ya maneno na vitendo kati ya Ufaransa na Urusi. Nchi moja inapambana na nchi zaidi ya 50. Kwenye uwanja wa vita kuna mambo mengi sana. Yale mambo tunayofahamishwa, yale mambo tunayochimba na kuyaona, lakini pia kuna mambo ambayo hata hatuyajui, yanaendelea tu kule nyuma ya pazia. Sisi tutaishia tu kusikiliza, kufuatilia na kujua mwisho wao, kwa sababu hii ni vita inayoamua hatima ya dunia. Na sisi tukiwa kama wanadamu lazima tujue hatima ya dunia. Urusi ikishinda vita hii, dunia itachukua mkondo mpya, na Ukraine pamoja na washirika wake NATO wakishinda vita hii, hali inaweza ikawa tofauti tena ulimwenguni. Urusi itashinda. Ndivyo alivyosema Vladimir Putin.